Dadangu, naomba unisikilize. Kama mwanaume atakwambia moja ya kauli hizi au zinazofanana na hizi, kwa mfano akasema, nimekupenda sana, moyo wangu umekupenda mno, nikiwa karibu na wewe najisikia moyo wangu unaripuka, najisikia moyo wangu kama siwezi kukaa mbali na wewe. Au akakwambia natamani nikuoe unizalie watoto, uwe mama wa watoto wangu. Au akasema kwamba nakupenda kwa sababu hakuna mtu yeyote, hakuna mwanaume ambaye anaweza akakuona na asitamani kuwa na wewe. Wewe ni mzuri wa sura, mzuri wa shepu, mzuri wa sauti, mzuri wa macho. Kauli kama hizo zote ni kauli ambazo tunasema haziashirii kabisa upendo wa kweli. Ni kauli ambazo unapaswa kuzitilia mashaka. Ni kauli ambazo nasema uzitilie mashaka. Kwa nini? Kwa sababu upendo wa kweli na halisi hauna sababu. Sijasema kwamba mtu anayekuambia hivi basi moja kwa moja hana upendo, bali jiulize, je, kama siku ikitokea umeshindwa kumzalia watoto, kwa sababu amesema anatamani akuoe ili umzalie watoto. Je, ikitokea kwamba umeshindwa kumzalia watoto, uwe mama wa watoto wake, je, siku ambayo uzuri wako wa sura, uzuri wako wa umbo, uzuri wako wa sauti au uzuri wako wote ule usiwepo tena, nini kitatokea? Jiulize vile vile siku ambayo akiwa karibu na wewe hatamani kuwa karibu na wewe, siku ambayo akiwa karibu na wewe moyo wake tena haumwambii kuwa anakupenda, nini kitatokea? Au siku ukikaa naye anasema kwamba anakupenda kwa sababu ukikaa naye anajisikia raha sana, moyo wako na. Je, siku ambayo akikaa naye ajisikia raha, nini kitatokea? Ninachotaka kukuambia kwamba upendo wa kweli na halisi hauna sababu. Ukiziona sababu au sababu kama hizo nilizozitaja hapo, ujue moja kwa moja hii ni ishara ya kwamba umependwa kwa sababu ya hisia, umependwa katika msingi wa kihisia. Siku zote hisia zinachukua muda mfupi sana. Hivyo basi, kama ulishawahi kukutana au una uzoefu na sentensi kama hizi, niandikie hapo chini ili niweze kukusaidia. Naweza nikarekodi video nyingine kwa ajili ya kukufafanulia.